Mchana wa leo akuinua tukisema ya kwamba wewe tu peke yake hastahili kuinuliwa Mungu wetu. Haleluya! Takatifu wa takatifu, tunakushukuru, tunakuabudu kwa kuwa wewe Bwana usehemu yetu mchana wa leo. Haleluya. Makata karabarabu, makata karabarabu, makata karabarabu siki, reka baba kuti kata karabarabu siki, makatu kurubarabu. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana, na hata kuweko mwingine kando yako Bwana, hakuna mwingine hata kuweko mwingine Bwana. Wewe ndio sababu yetu, wewe ndio kimbilio letu Bwana, wewe ndio msaada wa karibu, wewe ndio rafiki wa dhati, ewe Bwana. Ndio tuko mbele zako mchana wa leo, twainua sauti zetu mbele zako tukikuabudu katika roho, katika kweli, maana Bwana unastahili, unastahili Bwana kuchukua nafasi yako pale patakatifu Bwana, kwa jina kuu la Yesu. Haleluya. Makatukuru barabara busiri barabu. Asante Bwana, asante Mungu wetu Bwana, nakushukuru, unakuinua, maana tunajua mahali pako watatu ama wawili Bwana unadumu katikati yetu. Kama mchana wa leo utukufu wako na uweza wako mkuu Bwana ukadumu katikati yetu, ili ukapate sifa na utukufu, na ni kwa jina kuu la Yesu tumepata kuomba na kuamini. Mtasema amen. Haleluya, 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 haleluya. Huyu Mungu ni wa ajabu, ni Mungu wa uweza, ni Mungu ako na baraka za kila mtu za kila aina. Mchana wa leo unasongea mbele ya kiti cha enzi tukijua ya kwamba kuna nafasi tena ametupatia ili tukashiriki baraka yake mchana wa leo. Asante Bwana Yesu. Tukakiri urithi wetu ya kwamba God is able and God is able make all grace abound to us that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Piga na makofi wanapoketi. God bless you, God bless you. You are a mighty army of the Lord. Let God increase you and multiply you and the grace of this house to speak for you because you are doing a good and a marvelous ministry in this kingdom of God. Na tukachukua nafasi hii tukaenzi neema ya kiutume ambayo tuko chini yake ya baba yetu na mama yetu Pastor Elita Lai. Makofi. Asante Bwana. Asante. Tukachukua nafasi hii pia tukashukuru kwa nafasi ya uchungaji ya pasta wetu wa mahali hapa, Pastor Elijah. Makofi kwa Pastor Elijah. Asante. Pia ukachukua nafasi hii pia ukajipigia makofi ya ushindi mkuu, maana ni mshindi zaidi ya kila jambo. Haleluya. Tafuta mahali pazuri ukaweze kuketi na Bwana akubariki unapoenda kushiriki neno ya mchana wa leo, maana Bwana kuna neno ametupatia mchana wa leo. Maandiko yanasema ya kwamba and we shall not live by the word only, but by every word that cometh from the mouth of the Lord. The preachers are the mouthpiece of God. Ama wahubiri tu ni kinywa tu cha Bwana. Bwana anaongea na sisi kupitia njia tofauti, na sisi ni sauti ya Bwana ambayo Bwana amechagua na kuweka jina lake takatifu ndani yetu ili akatutumie kwa wakati unaofaa. Mchana wa leo naendelea na somo letu ya kuhusu uzao ama kuwa fruitfulness. Itakuwa the series of this week as we began yesterday. Going to see how God wants us to be fruitful. Vile Bwana anataka wewe ukae katika baraka ya uzao. Unafanya jambo ambalo mbele za Bwana liko na faida ama liko na uzao. Uzao Bwana alianza wakati alipoumba dunia. Hakuumba mwanadamu wakati alikuwa hajaumba vitu ambazo mwanadamu Alikuwa akachukua mamlaka akaishi ndani yake. So God first and to create the earth and to create everything that was good for man to come and to take dominion in it. As we saw yesterday that in Genesis ama Mwanzo, Bwana alipoumba akasema, tukamuumbe mwanadamu kwa mfano wetu mwenyewe, akampatia nafasi, akatamalaki kila kiumbe na kila kitu na kila mizabibu na miti yote na fedha na dhahabu chini ya ardhi. Hiyo ndio sehemu Bwana amekuchagulia. Then tukaona wakati mwanadamu alipoasi na kwa njia za Bwana, yale mamlaka ya baraka ama utajiri ambao Bwana alimuumbia akawa hawezi kupokea ama kutembea katika baraka kamili, ndio amejitenganisha na neema ya Bwana ambayo alimpatia. Kwa hiyo mchana wa leo, vile Mungu anakusudia ili wewe ukatembee katika baraka kamilifu, in the fruitfulness, in complete fruitfulness in the Lord. Unaenda kusoma kitabu cha Genesis chapter 1 ama Mwanzo mlango ule wa 7 mstari wa 28, tukaone vile Bwana anakusudi na sisi, maana ni misingi ya kujua unatoka wapi na unaelekea wapi. Tunapaswa tukae katika baraka ambazo Bwana ameamrisha maishani mwetu. Tasoma na Kizungu pia na Kiswahili. For those who are watching through the social media, those who don't understand our languages. And God blessed them. And God said unto them, "Be fruitful and multiply, and flourish the earth, and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowls of the air, and every living thing that moveth upon the earth." Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuliitisha, mkatawale samaki na bahari na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sasa na Mungu anaumba baraka kabla ya kuumba mwanadamu, na akampatia nafasi ya kumiliki na kutawala viumbe vyote vyenye uhai vitambavyo juu ya ardhi, ili ukakae kulingana na ahadi ama agano ya Bwana. Mungu akutuumba tukakae maisha ya upweke ama maisha ya shida ufukara. Alituumbia tukaishi katika utele wa utajiri wa vitu ambazo zinafaa kwa wanadamu. Kuna vitu vya maana ambazo Mungu aliziumba ambazo zinafaa kwa maisha yako. Ndiposa kila mtu duniani akizaliwa, Mungu huwa amemwekea sehemu yake ama urithi wake. When you come into the earth, God has your portion. Tukaona the prodigal son alikaa na akatambua kana kwamba kuna sehemu ya baraka yake ambayo iko na baba yake. Jinsi ilivyo sisi pia, sisi wazaliwa wa agano mpya ambayo ni agano ya damu ya Yesu Kristo msalabani, tuko na urithi katika hazina ya Mungu, tuko na urithi katika vile vitu Mungu ametuumbia tukaishi katika utele. Mungu hawezi kaumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, alafu akamruhusu aje kwa dunia akaishi maisha ya dhiki ama maisha ya mateso. La, sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu kamili ni kwamba amekuumbia kila kitu ambacho unakihitaji ambacho kinafaa maishani mwako. Kama ni kazi ya mikono yako, Bwana ameiumba na akamesha baraka ikafuatana na ile kazi ambayo unaifanya.
Ya kwamba Bwana ako na urithi wa kila mtu ambaye ni uzao wake wa agano. Tukasome pia tukaone katika Genesis 9 verse 1 vile Mungu aliongea na mtumishi wake Nuhu wakati alipotoka safina, ikawa kila kitu kwa ajili ya kimaisha, lakini akawa kuna vile vitu vya maana ambazo alikuwa amehifadhi katika safina. Kutoka pale mlango wa 9 mstari wa kwanza akanena na Nuhu akamwambia after mafuriko, nenda mkazaane mkaongezeke. This is a sign of being beautiful. God will never make a covenant where there is no plenty or there are not things enough for you to inherit. And God blessed Noah and his sons and said unto them, "Be beautiful and multiply and replenish the earth." The same thing he said to Adam and Eve when he got them on the earth. The same thing speaking to his servant Noah, akimwambia kwamba mkazaane. Akabariki Nuhu na wanaye, akamwambia zaeni mkaongezeke, muijaze nchi. This is a spiritual journey. When we go to John 15 ama waraka wa Yohana 15, tunaona vile Mungu amemleta Bwana Yesu akiwa na picha ya mzabibu, na Yesu akaongea sana kuhusu uzao. Tufungue Yohana 15 mstari wa kwanza tukaone jinsi ilivyo vyema wakati Bwana anakusudia wewe ukawe na uzao ambao Bwana anakubali. John 5:15. John chapter 15 verse 1. I say, I'm the true vine, and my Father is the husband. Mimi ndi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Namba 2, kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lisilo lizalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Kila tawi ambalo halina uzao Bwana uliondoa, na kila tawi ambalo Bwana linazaa Bwana ulihifadhi, ama he puts them, he gives them that branch, that best fruit. This is to show ya kwamba the fruitness ama uzao unaanza katika maisha yetu ya rohoni, ama from the heart of a somebody who has been transformed by the gospel. So we see the first fruit ni uzao ule wa rohoni, na ukianza uzao wa rohoni, Bwana mwenyewe anaamrisha akisema ya kwamba lile tawi ambalo halizai Bwana ulikata. Mungu ako kwa biashara na sisi. Bwana ametuweka biashara. God is in business. Whatever does not produce profit to God is a loss, and God cannot keep anything that is in him that does not bear fruit. But whatever branch that bears the fruit, God giveth it. Mungu huwa anatunza chochote kile ambacho kinakuja mbele zake. Wewe ni uzao wa kiroho na Bwana amekutunza na amekuhifadhi, maana anakusudia kutumie katika uzalishaji kwa nyumba ya kifalme. Katika nyumba ya kifalme Bwana amechagua mtu yule ambaye tayari akatumike na Bwana katika kuzalisha, katika ufalme wa We are in the business of God to plant ahead and populate heaven, ama tukatoe watu kutoka katika ulimwengu wa giza tukawalete katika ulimwengu wa nuru, ambayo ni biashara ya Mungu ya kuwa na nafsi tele katika ufalme wake, na sisi ni yale matawi ambayo yako na uzao mbele za Bwana. Wewe ni wa maana mbele za Bwana. The same applies to us. That which you do with your head that has no profit, you can't keep doing it. Ukichukua mahali hata kama nyumba ya biashara na ufanye biashara na auone uzao ama faida, itakuwa ni ngumu hata pia wewe kupata fedha ukalipie ile nafasi. Itabidi utafute vitu zingine za kufanya, na kama ile kazi yenye Mungu amekupatia haina faida, itabidi ombe Mungu akutafutie nafasi nyingine ama mahali pengine penye ukifanya kazi ama biashara utapata faida. Jinsi ilivyo sisi kwetu, Bwana apendezi na yeyote ambaye ana uzao kwa ufalme wa mbinguni ambaye aleti faida kwa ulimwengu wetu. Ndio maandiko yanasema ya kwamba Bwana akatuumba, na alipotuumba akatupatia vitu duniani tukawa warithi. There are many things which are still under the darkness, ambazo ni sehemu yetu. Kuna urithi, kuna fedha na dhahabu ambazo Bwana ameongeza kwa ajili yetu, lakini bado zinatawaliwa na watu wa giza. Tumeona asubuhi ya kwamba Yesu Kristo ndiye nuru, ani wale anapokuja nuru, giza huondoka. Ni maombi yangu ya kwamba neno la Bwana likumbatie likawa ni mwangaza, ili unapoomba utasikia ya kweli Mungu ana mpango gani kwa maisha yako, ili ukakae maisha ya faida kwa hii dunia tuko. This life we have, it is a life of business with God. Whatever we do, we do it with a target or with a purpose. We preach with a target. We do business with a target to gain profit. The same thing, God is in business with us. And whatever is in his vineyard that does not produce fruit, the Bible says, God will prune out whatever does not bear fruit. Anything in our lives that does not bear fruit, God is going to take it away. Chochote maishani mwetu ambacho hakina faida kwa ufalme wa mbinguni, Bwana anataka kukiondoa na akatupatie matawi yenye na uzao mbele za Bwana. Kuna huduma ambayo Bwana ameweka ndani zetu ambazo ni mbele za Bwana, ni lazima Bwana akaitunze ili ikapate kuzalisha yale amekusudia maishani mwetu. Haleluya. Let's see. Bible says katika kitabu cha Kumbukumbu Torati 8:18, I am the one who gives you power to create your. Hapa nasema ya kwamba Bwana ana kusudi wewe ukae katika utajiri. Vile tunaona pia akiumba dunia alimweka mwanadamu kwa utajiri tele ambao aliumba kwa ajili ya mwanadamu. Na tunaona ya kwamba hapa katika Kumbukumbu Torati 8 verse 18 inatuambia kwamba mimi Mungu ndio niwapaye nguvu ya kutengeneza utajiri. Utajiri ama mapato haikuji kwa nguvu zetu wenyewe, bali ni Mungu atupae hiyo nguvu ya kutengeneza ama ideas to create ama kuunda utajiri. Maana kusudi ya Bwana ukakae katika 16 verse 17, don't come in my presence empty handed. Usije mbele za Bwana mikono mitupu, maana amekupatia nafasi ya kuula utajiri, amekupatia utajiri, hauwezi akulishe chochote kama hajakupatia utajiri, amekupa utajiri. Ndiyo maana nakwambia usikaribie mbele ya uwepo wa kiti cha enzi bila sadaka ya shukurani. Na ndiposa Mungu anakuambia kwamba anatupatia huo uwezo ya kukaa katika utele, katika utajiri ambao ametuundia maishani mwetu. Tukisoma hiyo kitabu cha Yohana, Yohana ana funzo ambalo ni nzuri kwetu kama Wakristo. Ninyi mkisha kuwa safi kwa sababu ya lilo neno niliyowaambia, Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. So we need to abide in the Lord. Hiyo inatupatia funzo ya kwamba tunapokaa ndani ya Bwana tunaunganika na neema ya Kristo ambayo itatuwezesha kuzalisha uzao ambao mbele za Bwana unapendeza. It means in another way that you cannot pertain on to business without abiding in Christ. Wakati unapounganika na Kristo, unampatia Kristo kuwa ndiye mwenyeji ama is the owner of all that you do. What you do, if you abide in Jesus, it shall bear fruits. I came to say this afternoon that we need to come back and abide in Christ. And when we abide in Him, we shall bear fruits in abundance. Tukiungana na mzabibu wa kweli ambaye Yesu Kristo mwana wa Mungu, tutaona uzao kati ya maisha ya kiroho. Ukiungana Bwana Yesu, kama ni kukaa katika maisha ya kuomba, utaomba kulingana na vile amekusudia tukaombe. Ndipo akachukua nafasi akafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba. The Lord's Prayer, it carries all the answers. Anapomwambia nipatie mkate wangu wa kila siku. This is abundance. When we abide in him, he shall abide in us. Na tukidumu ndani yake, naye atakaa ndani yetu, na tutafanyika kuwa tawi lenye kuzaa, na Mungu atakuhifadhi. Mchana wa leo naomba Bwana ukakae ndani yake, naye akae ndani yako, naye akufanye kuwa tawi lenye uzao. Utaenda kuwa tawi ambalo linaunganika na Bwana Yesu, ambalo litapata uzao na kuona uzao. Bwana atakuhifadhi. Mambo ya dunia, vitu vyenye vinakusonga havitakusonga, maana wewe ni tawi lenye kuzaa, na tawi lenye kuzaa Bwana Yesu mwenyewe analitunza, analihifadhi. Macho yake iko juu ya ile tawi ambalo liko na uzao. Na wewe mchana wa leo, Bwana amekufanya kuwa tawi lenye uzao. God has made you to be the branch that bears fruits in its season. So to God, you are very important. Mchana wa leo kamwambia Bwana, I want to abide in you. Nataka niungane na Bwana nikafanyike kuwa tawi lenye uzao, ungangane na mzabibu wa kweli. Maana anasema Bwana mkulima, na mkulima kila wakati anapopanda lazima akatunze mizabibu Rakapakatarabarabusika. Heri mbele za Bwana, kamwambie Bwana mchana wa leo nataka nikafanyike kuwa tawi la Bwana. Heri mbele za Bwana, inua mikono, kaambie Bwana, ninataka Bwana mchana wa leo, huu mwezi wote Bwana, nikakae ndani yako na wewe ukakae ndani yangu. Go before the Lord, lift your hands and pray. Ukaambie Bwana, ukanifanye mimi nikawa lile tawi ambalo lapendeza, yale ambayo inafanya ikapate uzao, maana Bwana Yesu ndani yangu yuko na mimi ndani yake. Wewe ukawa ni tawi na mzabibu ni Bwana Yesu, na Bwana mwenyewe akawa ni mkulima wa hiyo kazi ya mikono yako, na utapata uzao wakati wa maisha ikifika. Haleluya. Rakapakatakarabaраbu rekapakasakatakarabaраbu rekababakosekerebarabu rekabakasakatakarabaраbu makapakasekerebarabu rekababakasekerebarabu makatakarabarabu makapasekerebarabu rekapapasakatake makatakarabarabu rekapapasakarabaраbu rekatakarabarabu rekababasakatakarabaраbu. Wacha Bwana tukaweke kuwa lile tawi lenye kuzaa, tunaunganika na mzabibu wa kweli ambao ni Bwana Yesu. Na katika mahali pale Bwana, nenda kwa wakati hifadhi, maana sisi tumechagua kuwa tawi lenye mbele zako kupendeza, lenye uzao. Huduma yetu Mungu itapata uzao. Maombi yetu Bwana taunganika na wewe mchana wa leo itapata uzao. Hachokiomba na kuhitaji, taunganika sasa na Bwana Yesu ambaye ni mzabibu wa kweli. You are the vine, my God. I pray we attach ourselves now to the true vine. The true vine is Jesus Christ. Lord, you abide in the Lord as you abide in us, oh dear Master. Hallelujah. Rakatakarabarabusiki. Ni asante Bwana, maana mwezi Bwana utaona ishara za uzao Mungu wa mbinguni, watu wako Mungu ambao wanakutafuta ambao mbele zako Bwana wamehangaika na wewe Bwana, ulimwengu wa kiroho Bwana, wacha kuone uzao wa kweli tena wa leo inawaombea katika jina kuu la Yesu, wacha kapate uzao Bwana, maana wameunganika na mzabibu wa kweli na wewe Bwana wa mbinguni. Wewe ni mkulima bora Bwana, ukatutuze Bwana mambo ambayo yanasonga maisha yetu Bwana, ukayaondoe yale yanayozuilia uzao wa kweli, ikiwa ni maradhi, ikiwa ni magonjwa, ikiwa ni ufukara Bwana, unayakataa. Unaomba Bwana Yesu ukayaondoe, tukabakie Bwana kama tawi lenye mbele zako kupendeza, liko tayari kuzalisha, e Mungu wetu. Haleluya! Na kuhimidi Bwana na kushukuru, na ni kwa jina kuu la Yesu tumepata kuomba na kuamini. Utasema amen. Haleluya, haleluya. Shangilia Bwana, inatabiria huu mwezi utakuwa ni mwezi wa uzao, hautabakia sasa tena. Kama ni biashara, ukalike na Bwana Yesu, itakaa biashara ya kupata uzao. Kama ni kazi, itapata uzao, maana Bwana Yesu ameongeza biashara ile kamiliwe. Asante sana, kachukue sadaka yako tena wa leo, ukamwambie Bwana, sadaka leo Bwana itakuwa ni ya kuunganika na wewe, maana wewe ndiye mzabibu wa kweli, ili ukapate uzao huu mwezi wote. Atembea katika utele wa Bwana, maana neema ya Bwana Yesu inashuka. Huu mwezi wa sita hautakuwa kama mwezi mingine, na tofauti wake, maana Bwana Yesu tumeunganika na yeye, na sisi ile tawi ambalo mbele za Bwana inapendeza. Haleluya, asante Bwana Yesu. Kwa wale wanatoa katika through the M-Pesa, you have a PayBill, you have a PayBill account ambayo ni 991070. Account ni 2A Have a PayBill account by 991070, account to NYALI West. Na Bwana akubariki unapotoa, unaunganika na mzabibu wa kweli ambaye ni Bwana Yesu. Haleluya. Oh, asante. Inua sadaka mbele za Bwana, tukapea sadaka mchana wa leo. Oh, asante Bwana Yesu. Asante Mungu wetu. Tunasema ni asante Bwana. Tuunganika na hii sadaka mchana wa leo ambayo itakuwa ni tawi letu. Tuunganika na mzabibu wa kweli ambaye ni Bwana Yesu ili tukapate uzao huu mwezi wote, naenda kutembea katika baraka ya Bwana. Na najua ya kwamba Bwana atakayetii sauti yako atapokea baraka za kila aina ya Mungu wetu, na utaondoa kila jambo ambalo huleta mazao duni. Tunayakataa Baba, mazao tele Bwana, 30 over 30 over 60 na 100 kwa 100 kulingana na maandiko yako Mungu wa mbinguni. Na ni kwa jina kuu la Yesu tumepata kuomba na kuamini Bwana Yesu. Haleluya. Asante Bwana Yesu. Kama uko mahali hapa na bado haujaokoka ama Yesu hajafanyika kuwa mzabibu wako wa kweli, ni lazima uunganike na mzabibu wa kweli ambao ni Bwana Yesu, na kupitia wokovu ni ukamkiri Bwana Yesu na kinywa chako, ili unapokiri na ulimi wako mwenyewe. Wokovu si wa jumuiya, wokovu ni wa mtu mwenyewe binafsi. Unakiri na kinywa chako mwenyewe ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na unapopokea unaunganika na unatumika na Bwana, unakuwa baraka, na hii neno ya uzao itakuwa sehemu yako. Kama katika katikati yetu haujaokoka, inua mkono tukuombee wokovu mchana wa leo. Haleluya. Oh, asante. Kama kuna mmoja wetu ambaye hajapokea Yesu Kristo, basi inua mkono tukuombee, unganike na mbingu na Yesu akubariki. Amen. Kama sisi sote tumeokoka, ni vema. Bwana tubariki. Today we have a focus. Saa 12 kamili tuko na focus hapa. So tufike saa 11:30 ya maombi. Wewe ngojea Bwana kama hujaomba. So today is a day of focus. Tutakuwa mahali hapa saa 12 tukapokee neno kutoka kwa Bwana. Na najua Bwana ameandaa neno kwa ajili ya kila mmoja. And God is going to bless us as you obey His word. Kasimama mbele za Bwana. Simama. Yeah. And now may the grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, Lord Jesus Spirit, be with us now and forevermore. So leo mtu mwambie leo kuna focus, asikose focus, usikose focus today. We have a very powerful focus service. Ni wiki ya kwanza ya mwezi wa sita. Njoo ukanenee mwenzi wako katika uwepo wa Bwana. Na Bwana, huu mwezi utakuwa ni mwezi wa uzao tele kwa tele. Bwana awabariki.